Kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kama additional revenues kupitia kwenye mahusiano yetu na makampuni mengine, lakini pia gate collections zinazotokana na mafanikio ya mashindano za kimataifa. Tujipigie makofi tafadhali. Viongozi wenzangu, hakuna klabu ya mpira inaendeshwa bila pesa. Pesa ndo kila kitu katika mpira wa sasa. Niwape tu historia kidogo. Kwa mfano, mashindano yetu ambayo tumekwenda kushiriki, mashindano ya CAF Confederation mwaka huu, tukianza na mashindano ya Champions League, Young Africans imecheza mechi 18 za kimataifa. Katika hizo mechi 18, mechi 8 tumecheza nje ya Tanzania. Tuzihesabu kwa pamoja. Tumecheza na Zalan kutoka South Sudan, mechi mbili zote tumecheza nyumbani. Tumecheza mechi mbili nyingine na Al Hilal, moja Tanzania, moja Sudan. Ngapi hizo? 4. Tumecheza mechi mbili na Club Africain. Ngapi hizo? Tumecheza mechi 6 za hatua ya makundi. Ngapi hizo? 12. Tumecheza robo finali mechi mbili, 14. Tumecheza nusu finali mechi mbili, 16. Tumecheza finali mechi mbili, 18. Katika hizo mechi 18 tumekwenda kwenye mataifa tofauti tofauti, lakini mechi za kimataifa 8 tumecheza katika ardhi za nje ya Tanzania. Nini maana yake? Maana yake tumeinvest zaidi kwenye kucheza hizi mechi kwa kwenda kuisafirisha timu kwenda katika hizo nchi, lakini pia kulipa mahoteli katika miji ya kimataifa, lakini pia kugharamia huduma zote hizo ambazo zinatukabili tukienda katika mashindano ya kimataifa. Tazameni hii nafasi ya mechi 18, na katika hizo mechi 8 tulizocheza away, mechi 10 tumecheza nyumbani, bado zina gharama kubwa sana. Niwape taarifa, moja katika gharama ambazo unatakiwa uzibebe kama timu ya nyumbani ni kuhakikisha mechi inachezwa kwenye uwanja wako. Kwa hiyo maana yake tuna haja ya kusekiwa na makubaliano na serikali kwa ajili ya kupata uwanja wa taifa, lakini kubrand, kushughulikia taratibu zote ikiwemo kuleta maofisa wote wa CAF wanaokuja kucheza hizo mechi, kuwalaza hapa, chakula chao, usafiri wao na gharama zote. Na hizo pia ni gharama nyingine. Hata kama tunacheza mechi nyumbani, bado kuna gharama kem kem za kwenda kuihudumia hizo mechi za kimataifa. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba wadhamini wetu wameplay part kubwa sana ya mafanikio ya klabu ya Young Africans. Bila wadhamini tusingefika hapa. Bila wadhamini tusingefika hapa. Nyie ni mashahidi, tulikuwa tunaipeleka timu siku 3-4 kabla ya mechi kwa ajili ya kwenda kufika maeneo husika, kuclimatize, kutengeneza mazingira sahihi ili wachezaji wetu watupe matokeo. Hizo siku 3-4 pamoja na siku za kusafiri ni zaidi ya siku 5, maana yake ni gharama hiyo. Mahoteli walikuwa wanakaa ni 5 star hotel kwa ajili ya kujenga mazingira mazuri ya wachezaji wetu. Kwa hiyo mafanikio haya ya Afrika hayajaja kwa nafasi yetu tu kama kamati ya utendaji, yamekuja kwa kushirikiana na wadhamini wetu kwa umuhimu kabisa. Na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadhamini wetu wa klabu ya Young Africans kwa msaada huo mkubwa waliotoa. Lakini tumeona kuna mapato ambayo pia yanatokana na revenue za uwanjani. Nichukue fursa hii kuwapongeza wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwa kuwa ni klabu inayoweza kuleta watu wengi kwenye mechi zetu, na tumeshuhudia viwanja vyetu vikiwa vinajaa katika mechi zetu. Asanteni sana wananchi, asanteni sana wananchi. Aidha, klabu ya Young Africans ilitengeneza mahusiano mazuri ikiwa kama ni sehemu ya tatu ya ajenda zetu kama kamati ya utendaji, lakini tukaishusha kwenye secretariat kwa ajili ya utekelezaji, kutengeneza mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na jamii yote inayotuzunguka. Young Africans katika mwaka 2022-2023 imetembelea zaidi ya vituo vyenye mahitaji maalum 20 nchi nzima na kutoa mchango wake. Lakini Young Africans imekwenda mbali zaidi na kujitolea chupa za damu kupitia kwa wanachama wake zaidi ya 627 katika kipindi cha muda mfupi. Damu hizi zimekwenda kuokoa maisha ya Watanzania watatu kwenye kila chupa moja. Maana yake zaidi ya Watanzania 2100 karibu ambao wamekwenda kunufaika na damu ambazo zimetoka kwa wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Na kutambua mchango huo, serikali yetu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Afya kupitia Kwa Mheshimiwa Waziri iliweza kuiaward club ya Young Africans medali au hati ya shukrani inayotambua mchango wa klabu ya Young Africans katika kuchangia damu, na award hiyo ni ya kwenu wananchi kwa kazi kubwa mlioifanya. Lakini pia tulianzisha mashirikiano mengi ya kujenga uhusiano kati ya wanachama wa klabu ya Young Africans na uongozi wao. Tukaanzisha jogging, na nyie ni mashahidi tosha, mmeshiriki kwenye jogging kwa ajili ya kujenga afya zetu, lakini pia kuhamasisha kuelekea kwenye michezo ya kimataifa. Lakini zaidi ya hapo, nataka leo nitangaze ya kwamba klabu ya Young Africans inadhamiria kufanya marathon ya kwanza ya Sports Club itakayofanyika mwaka huu. Eneo la nne ambalo klabu ya Young Africans kupitia kamati ya utendaji na secretariat katika utendaji wake ilikuwa ina jukumu la kujenga timu zetu za vijana kati ya under 17, under 20 pamoja na timu ya wanawake. Nikiri ya kwamba hatujakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye eneo hili, na niwahakikishia kwamba jitihada kubwa tumezifanya ikiwemo kumleta Cedric Kaze kusaidia timu za development pamoja na timu ya wanawake, na amefanya kazi kubwa, na sasa tunaweza kuona mabadiliko kwenye eneo la kurecruit wachezaji, lakini pia kuwapa training program nzuri zitakazowapa matokeo. Lakini pia Yanga Princess tumejaribu kufanya uwekezaji kidogo wa kuleta baadhi ya wachezaji wazuri watakaoweza kutupa matokeo. Matokeo hayajawa mazuri kama vile tulivyokuwa tunatarajia. Lakini katika eneo hilo pia tumeanza kufungua mahusiano kati ya vilabu mbalimbali ambavyo vinaweza kuanza kuchukua wachezaji wetu, na tulisign MOU na club inayoitwa Royal FC kutoka UAE ambayo itaanza kufanya scouting ya wachezaji katika portfolio za wachezaji wetu wa under 17 na under 20. Lakini mbali zaidi, club ya Young Africans kupitia hizo development iliweza kumuinua mchezaji Clement Mzize kutoka under 20 na kumpromote kwenda kwenye timu kubwa, na leo tunajivunia kijana huyu mdogo kushiriki kwenye mashindano ya CAF na kucheza mchezo wa fainali. Tuwapige makofi tafadhali. Eneo la tano ambalo lilikuwa ni jukumu letu na sisi tukaishusha kwenye kamati, kwenye secretariat ya club ya Young Africans ni kutengeneza mfumo mzuri wa mabadiliko. Wote tunafahamu Young Africans ina transformation na watu wanataka kujua hii transformation mpaka leo nini tumekiachieve na kitu gani ambacho sisi kama Young Africans tunatarajia kukifanya. Tulichokifanya katika hatua za transformation, wote mnakumbuka mkutano mkuu uliopita ulikuwa ni mkutano mkuu wa uchaguzi, na mkutano huo ni sehemu ya mabadiliko ya klabu ya Young Africans kwa kuwa na uongozi unaoendana na katiba hiyo. Tulifanya uchaguzi na uchaguzi huo leo tunaweza kujivunia wajumbe wa kamati ya utendaji pamoja na makamu wa rais na rais wa klabu ya Young Africans waliotokana na mabadiliko hayo. Hilo lilikuwa ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo tumeenda nalo la mabadiliko ya mfumo ni eneo la kutengeneza structure ya organization yetu. Kabla ya kufika maeneo ambayo tunaweza tukaanza kuwaleta watu kutoka nje kuja kununua hisa za klabu yetu, lazima sisi wenyewe tujiimarishe ndani. Itakuwa sio busara kuanza kuleta wageni watakaokuja kuwekeza ikiwa sisi wenyewe hatujajiimarisha. Jukumu kubwa tulokuwa nalo mwaka huu ni kuimarisha organization yetu kama Yanga, tuialign vizuri kuhakikisha kwamba mabadiliko hayo yatukute na sisi tuko tayari. Mnayoiona mbele yenu ni organization structure ya klabu ya Young Africans ambayo ilianza kwa kumwajiri CEO mbobezi kabisa kwenye maendeleo ya mpira Afrika, Andre Mtine, lakini pia idara mbalimbali ambazo zitakwenda kutupa thamani. Baada ya kuziimarisha, sisi kama Young Africans tutakuwa tayari sasa kuruhusu wageni kuja katika klabu yetu. Haraka haraka mtaweza kuona maeneo kadha wa kadha ambayo tumeyagusa katika structure yetu, na maeneo hayo ni muhimu kuimarishwa kabla ya kualika watu kutoka nje. Lakini katika mabadiliko hayo tuliendeleza na kuanzisha mfumo wa usajili wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans na kwenda mbali zaidi na kusajili juniors ambao ni watoto waliokuwa chini ya miaka 18. Usajili huo umefanyika Na leo hii wajumbe wa mkutano mkuu leo wanaweza kuidhinishwa kuja kwenye mkutano huu kupitia usajili huu. Tujipigie makofi kwa hatua hii kubwa. Mmeona pale nje utaratibu wa usajili, maana yake Young Africans ina database ya wanachama wake wote. Lakini sio tu database ya wanachama, inayo pia database ya viongozi wote katika hayo matawi na mawasiliano yao. Lakini pia inazo taarifa za kila mmoja ambaye ni mwanayanga aliyejisajili na akalipa ada yake. Mabadiliko haya ni makubwa sana ukizingatia kwamba Young Africans imeachieve kwa kuwa na wanachama waliolipa ada na wakafata taratibu zao zote kwa ukamilifu zaidi ya 41,000. Tunazo ripoti nyingi, wako watu wengi wamejisajili lakini usajili haujakamilika. Hiki ninachokitoa hapa ni wale ambao wamekidhi vigezo vyote na kupata kadi zao 41,000. Lakini tumesajili matawi zaidi ya 766 nchi nzima. Pia tumesajili mashabiki 436 na kadi za watoto 182. Hawa watoto 182 ni taifa letu la kesho. Tuweke jitihada kuhakikisha pia watoto wetu wanapata kadi zao za wanachama. Lakini ndugu viongozi, nikiri ya kwamba tumeface changamoto kubwa sana katika usajili wa wanachama na mashabiki. Si ndivyo jamani? Tuseme ndio. Shida hii mimi naipata kila siku, na yako mambo ambayo kwa kweli yalikuwa yanarudisha nyuma maendeleo ya usajili. Young Africans tuko zaidi ya mamilioni, kwa nini idadi hii ni ndogo? Kamati ya utendaji chini yangu tulikaa na tukafanya tathmini ya kutosha na kufungua kutafuta solution ya matatizo tuliokuwa nayo. Tatizo letu la kwanza lilikuwa ni usajili kupitia usajili wa wanachama wetu. Kulikuwa kuna ugumu wa wanachama wetu kwenda kwenye usajili, kupata platform sahihi za usajili. Lakini eneo la pili ni ucheleweshwaji wa kupatikana kadi za wanachama. Hilo lilikuwa ni tatizo kubwa sana. Haziji kwa wakati na zikija pia haziji kwa ukamilifu. Wanachama 50 wamelipa, zinakuja kadi 20, lakini zinakuja baada ya miezi kadhaa. Sasa leo wanayanga, nataka niwape suluhisho. Kamati ya utendaji imekuja na suluhisho na leo tutaondoka nalo. Naomba nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka CRDB Bank. Tafadhali. Naomba nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka NMB Bank. Naomba nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka NBC Bank. Ndugu wanachama, leo wakati mnaingia kwenye ukumbi huu mliona zile gazebo za NBC, CRDB na NMB. Kamati ya utendaji inapenda kuwaarifu wanayanga ya kwamba kuanzia sasa klabu ya Young Africans imeingia makubaliano na benki kubwa tatu Tanzania za kusajili wanachama na mashabiki kupitia matawi yao. Benki hizi tatu zitasajili wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans nchi nzima, na zitakuwa na uwezo wa kusajili taarifa zenu kama wanachama, zitakuwa na uwezo wa kupokea malipo ya wanachama, na mwisho zitakuwa na uwezo wa kutoa kadi pale pale kwenye tawi. Wanayanga, mnataka nini sasa? Usajili wa wanachama suluhisho lake limefika sasa. Utaratibu ambao tulikuwa tunautumia kupitia idara yetu ya wanachama utaendelea kwa pale pale kuhakikisha ina maintain database, lakini kupitia benki hizi ambazo ndio benki kubwa kuliko zote Tanzania. Nikiri kwanza, sisi hatudili na benki ndogo ndogo, benki kubwa kuliko zote Tanzania, CRDB Bank, NMB Bank na NBC Bank ndio benki tatu bora Tanzania. Zimefungua milango ya kusajili wanachama wa Young Africans katika matawi yao. Heshima iliyoje hii! Kwa hiyo mwana Yanga, pale pale ulipo, uko Masasi, uko Mtwara, uko Lindi, uko Simiyu, uko Itigi, lazima benki hizi tatu zina account, zina branch katika hayo maeneo. Nini kinachotokea sasa? Mwanachama wa Young Africans ambaye tayari anayo kadi yake ya N-card Anaweza akaenda kwenye benki hiyo yoyote katika hizo tatu akatoa namba yake ya uwanachama na akalipa ada yake 24,000. Unalipa ada yako tayari umeshahuisha uwanachama. Tutashindwa wananchi? La pili, mwanachama huyo anaweza kuamua kusema kwamba mimi nataka nipate sasa kadi itakayokuwa.